Faidika na Mawaidha Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika imani, risala hii ni maalum kabisa kwa ajili ya vijana wenzangu wote duniani. Naipa nasaha nafsi yangu pamoja na kunasihi wewe kijana mwenzangu juu ya swala zima la kuepukana na mambo yote ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate radhi zake. Katika dunia hii vijana wengi, baadhi ya vijana wengi wamekuwa wakiingia katika matumizi haramu ya dawa za kulevya kwa sababu mbalimbali, ikiwemo ushawishi mbaya kutoka kwa marafiki wabaya au utandawazi. Kamuona mtu fulani katika social media anatumia dawa za kulevya na yeye anatumia kwa sababu ya kuiga. Tuepukane na matumizi mabaya ya dawa za kulevya, kwani hii imekuwa ni janga kubwa. Natambua kuwa kutumia kwako dawa za kulevya itakuwa ni hasara yako fi dunia wal akhirah. Allah mtukufu ametupa nasaha tusiziue nafsi zetu kwa mikono yetu sisi wenyewe. Dawa za kulevya zina athari kubwa sana katika afya ya binadamu. Utaharibu saikolojia yako na itakupelekea wewe kufanya matendo yanayomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuwa na tabia mbaya, hutokuwa na heshima kwa wazazi, hutosimamisha sala kisawa sawa, utakuwa minal khasirin. Ikiwa sisi vijana tutasimama kidete kwa ajili ya kusimamisha dini yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema, hakika tutasimamisha dini yetu kisawa sawa. Lakini tukijishughulisha na mambo ya upuuzi kama uvutaji wa bangi, unywaji wa pombe na jumla ya matumizi ya dawa za kulevya, itakuwa minal khasirin, kwa sababu hatutokuwa na sifa ya waumini. Miongoni mwa sifa za waumini ni mambo ya kipuuzi kujiepusha nayo. Utumiaji haramu wa madawa ya kulevya ni upuuzi, ni haram, haram, haram. Kijana mwenzangu, jiepushe ili upate saada zake Rahman fi dunia wal akhirah. Umaskini, ushawishi mbaya wa urafiki usikufanye wewe kuingia katika matumizi mabaya dawa za kulevya. Kuwa makini katika kuchagua rafiki. Usione wanatumia dawa za kulevya ukawafanya kuwa ndio rafiki zako, utakuwa minal khasirin. Jiepushe upate saada zake Rahman fi dunia wal akhirah. Zingatia kijana mwenzangu na ufanye kazi. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.